Vizuri. Kwanza nashukuru familia yangu, nashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake wote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu yeye tangu atanue wigo huko atangaze nchi yetu, ndio maana nimeanza kupata tuzo, ni mwaka wa pili sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru.
Wakati unapokea tuzo watu wengi sana walikuwa wana mambo mengi wanatangaza. Kwa nini wewe hukutangaza wakati unawania tuzo?
Sikutegemea kupata kwa sababu niliona kwamba hapa nyumbani sijawahi kupata. Sasa huko labda nchi 58 zijogombana huko, nije kuonekana mimi nchi yangu yenyewe Tanzania. Kumbe Mungu akaniambia inuka utapata. Na kweli nimepata, nashukuru Mungu. Ya kwanza alinipigia Dijalo kwamba Dijalo baba mzazi. Kwanza ndo namshukuru sana, maana ya kwanza huyo ndo akaniambia mkubwa utapata, muombe Mungu tu. Na kweli nimepata, nashukuru na namshukuru Dijalo. Lakini chengine hii ya pili ndo ikaja nikaiona, nikasema ngoja siwezi nikapata mwaka jana na mwaka huu. Mungu akajalia, Dijalo akanipigia tena simu, mkubwa umeshinda. Nikaona asante
Na mara nyingi unasema haujawahi kupata tuzo Tanzania. Haujawahi kuwa nominated.
kabisa.
Kwa nini unasahaulika?
Na kategoria hiyo alitoa kabisa, kwa sababu aliona miaka yote nitakuwa nachukua mimi, sijui hawajawahi kuweka hata mwaka mmoja.
Unawaambiaje sawa wahusika ambao wanapaswa kuweka kategori hiyo?
Mimi naona kwa sababu kwa sasa hivi wapewe hamasa vijana wanaokuja. Mimi siwezi kuniambia eti mimi niombe tuzo. Mimi ukinipa tuzo ya heshima nitapokea, lakini tuzo kusema eti tuma message, sio nini nini, omba. Kwa hiyo wao waone tulichokifanya tangu 99 mpaka leo 2003. Nimefanya nini? Nimetengeneza wasanii wengi. Nimetengeneza wasanii wanafika 309, waliofanikiwa wanafika 47, waliokuwa matajiri wanafika 5. Kwa hiyo nashukuru.
Unapata chochote katika idadi hiyo ya wasanii wakubwa ambao umewataja wamefanikiwa?
Napata chochote kwa mtu mmoja tu kuliko wengine wote, na waombea Mungu azidi kupata. Kwa Diamond Platnumz ndo napata. Gawio langu lipo mpaka leo.
Mbosso,
Hata Mbosso, kusema kweli nisiongope, hata Mbosso napata kwa sababu Mbosso napata ile asilimia yangu.
Aslay.
Sipati kwa sababu alipata management moja, lakini namuombea Mungu sasa hivi kwa sababu yupo na nitammuombea Mungu tumrudishe kidogo tumsaidie.
Mbosso, Aslay alikuwa na amesaini mkataba na Sony. Itakuwaje sasa mrudishe kufanya kazi na Wasafi?
Sasa hivi tumemwachia aendelee na Son, lakini kikubwa kabisa kwamba tunajua mbele tutakutana nao.
Kuna Enoch Bella pia na Debezi wako wawili wale pia ni zao lako.
Hawajakatazwa. Kila mtu alisema mimi naenda kutafuta, wakishindwa warudi nyumbani tutasaidiana. Tunasikia moto wapi hao wananguruma. Kwa hiyo ni hivyo.
Nikitazama sasa hivi kuna kizazi kipya cha wasanii, mameneja. Unafikiri kuna changamoto gani ambazo mameneja sasa hivi wanakutana tofauti na wewe wakati unaanza?
Sasa hivi rahisi sana mziki. Mziki uko kwenye simu, mziki uko mkononi, mziki uko ma TV kama haya yako mengi kuliko zamani TV moja, redio moja, redio yoyo DJ unamkuta na roho mbaya. Lakini sasa hivi maredio mengi, watu wachangamkie, na kwa sababu mziki umekuwa, watu waendelee.
Tumekutana sana kwenye kutambulisha nyimbo mpya. Kitu gani wewe unakikumbuka kwa ma DJ hasa unapowapelekea ngoma mpya?
Yaani mimi naamini mzee Mkito, wewe Mungu kidogo atakuongoza. Manake wewe umesaidia vi underground wengi na mpaka leo wana maisha, na kuna wengine maisha waliyachezea wenyewe. Mungu atakulipa. Lakini changamoto mimi naamini ni sehemu ya kazi yenyewe tu. Maana usije tukazungumza bwana hii changamoto hizo ni changamoto ushaamua kujenga karibu na jalala. Kwa hiyo kunuka ni kawaida tu.
Mkubwa wewe ni ukimtaja Diamond na wewe ni kama mtu ambaye akilala anajua ABC Diamond yuko wapi sasa hivi. Diamond analeta lini jet? Kwanza nataka nisikie uthibitisho kutoka kwako.
Hivi vitu vipo kwenye utaratibu. Kuna misunderstanding ilitokea, vipo kwenye utaratibu, ndio utaratibu unafuatiliwa. Inshallah tunaomba labda mwakani inawezekana jeti ukaiona.
Pesa iliyopotea imerudishwa ama wameshughulikia kuleta ndege mpya?
Serikali ilituambia tusiongelee. Kwa hiyo serikali itamsaidia Diamond na wale wanaodaiana nao, lakini tunafanikiwa.
Hebu nisaidie kitu kimoja. Safari za Diamond sasa hivi Afrika Kusini, Rwanda, nimemwona anasafiri sehemu nyingi nyingi.
Je, zinahusika na maudhui ya Netflix ama ni sehemu ya maisha yake? Maana ameonekana yeye, Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady yule mzazi mwenzake. Kuna mahusiano yoyote ambayo yanaonyesha kwamba kuna kipindi kinatengenezwa kwa ajili ya Netflix?
Kwenye kipindi kipo, lakini na yeye kule ana mji wake wa maisha yake, na Rwanda sasa hivi kaamua kuwekeza. Kwa hiyo yeye kama mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo Rwanda anawekeza na South Africa anawekeza. Kwa hiyo kuna nyingine anaangalia familia, lakini kuna mengine kuhusu maisha mengine nje ya muziki.
Vipi plani za kuipeleka Wasafi nchi za Afrika Mashariki zaidi? Plani zikoje kutambulisha wasanii kutoka nchi zingine, kwa sababu kama Tanzania sasa hizi imedominate?
Mimi naamini Afrika Mashariki kote tumeshamaliza. Hamna mtu asiyejua Wasafi. Ndio kwanza wengi wanatoka Burundi, Rwanda, Kenya wanataka kujiunga na Wasafi. Kwa hiyo hapa tushamaliza. Sisi tunatafuta Afrika Magharibi.
Kuna mpango wa kutambulisha msanii kutoka upande ule pale?
Bado kidogo. Mwakani ila tunaweka Mtanzania mwingine.
Vipi kuhusiana na Afrika Magharibi? Watu wamekuwa wakisema Diamond anafananisha sana ngoma zake na tabia za watu wa Afrika Magharibi. Ni mbinu ya kujaribu kuliteka soko la kule?
Yaani hakuna, yaani mimi naamini kwamba ujue mziki ndugu yake mziki. Watu wakifananisha basi ndio wameamua kufananisha hao, lakini mziki ndugu yake mziki. Asante sana.
Bana, shukrani.